Madha baada alhajj, nini kifuatie baada ya hija kuisha? Ya hajja baita Allahi alharam, ulikwenda kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu. Ushkuru Allah ma aulak, mshukuru Allah amekupa neema. Ni wangapi wanaomiliki lakini kila mwaka wananuia wala hawaendi. Fayambaghi lilhujaj, yatakikana sana kwa mahujaji an yafrahu bima fadala Allahu alaihim, wafanye wamshukuru Allah na wafurahi kwa kile Allah alichowaneemesha na kuwapa. Wawafaqahum litaatihi wa ibadatihi, na Allah kawafikisha hawa kwenda kufanya taa ya kujikurubisha kwa Allah, hija na ibada mbalimbali ambazo walizokuwa wanaswali katika maeneo matukufu. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema kwa fadhila na rehema za Allah ule furaha yao ni bora kuliko haya wanayoyakusanya hii dunia. Waliyakun haluk ayuha alhaj, ewe uliohiji, na iwe hali yako ni kama ile hali ambayo Mwenyezi Mungu amewasifu, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, na wakitaraji ya Rabbi ya Rabbi, kwa hiki tulichokifanya tunaomba utukubalie amali zao, annahum ila rabbihim raji'un. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, chaji ndiye anayekubaliwa kheri yake, ndio anakubaliwa hija zake, ndio anakubaliwa matendo yake. Ya man hajja baita Allahi al-atiq, ewe uliokwenda kuhiji katika nyumba ya kale, fahadhar kulla alhadhari, tahadhari, chukua tahadhari ya hali ya juu. Kama kweli wewe umekwenda kuhiji kwa ajili ya Allah, tunataraji yale mapungufu yako yaondoke, uyawache. Ikiwa wewe ulikuwa mjanja kwenye riba, baada ya hija acha riba. Ukiendelea nayo wewe basi jua umefeli, umerudi ulikotoka. Ulikuwa mjanja mjanja wa vipimo, usiwe tena mjanja wa vipimo. Ulikuwa mjanja mjanja wa kuchukua mali za watu, acha hizo ni dhulma. Nyooka, usije ukaiharibu hija yako, itakuwa ni arun alaika. Unataka kuitwa tu alhaji, lakini huna vitendo vya alhaji. Hii ni aibu kabisa. Wewe unataka tu kwenye hadhara, kwenye harusi, kwenye nini, alhaji fulani tunamtaka huko, alafu unatoka kwa madaha pale huku, kumbe wewe dhalimu mkubwa, mtu ambaye hachungi haki za watu, mtu anainyang'anya haki za watu mchana mchana. Wewe jina lako halikusaidii chochote, lakini wewe kujibandika jina lako Alhaji AbdulBaswit Othman limetoka wapi? Wataka utukufu kupitia Alhaji? Hakuna hicho kitu. Rudi kwako ewe uliohiji. Faya man imtana'ata anil mahdhuri al-ihram athna haji baiti llahi al-haram, ewe uliojizuia ulipovaa zile shuka nyeupe, yale yaliyoharamishwa yote, ukasema hapana, kaeni mbali na mimi, nimekatazwa, pamoja na halali hili na hili lote nimekatazwa, na ulikatazika. Fa'lam, jua anna hunaka dhuratun ala dawam, jua ya kwamba kuna haramu milele. Tahadhari na kuingia kwamba wewe sasa ni makbul min almaqbulina. Anasema siku 40 baada ya kutoka hija, mimi natakiwa niwe naombea watu na dua yangu imekubalika. Hakuna kitu cha namna hiyo katika Uislamu. Walihiji masahaba, walihiji, waliporudi Madina hatukuona foleni, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa amehiji, wala hakuamrisha masahaba mkirudi mkaanze kuwaombea watu dua. Hii imetoka wapi? La shay. Ukihiji umehiji, haji umerudi, mwelekee Allah, muombe Allah kubali hija yako, jirejeshe kwa Allah, jinyenyekeze kwa Allah ili uwe salama, wa ila utapata hasara.